Rais William Ruto wakati huo huo alitumia sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya mashujaa kutetea hatua ambazo serikali yake imechukua, haswa zile za kuwatoza Wakenya ushuru, akisema nia ya serikali yake ni kuimarisha maisha ya wote. Na kama anavyoarifu Chemutai Goin, siku hii pia rais amezindua rasmi mpango wa afya kwa wote wa UHC.
Huku Wakenya wakiwa hawajaficha hamaki yao kuhusu hatua ya serikali ya kuwatoza ushuru zaidi, huku ushuru mwingine wa kufanikisha mpango wa afya kwa wote ukitarajiwa mwezi ujao. Rais William Ruto ametetea hatua hiyo akisema atahakikisha pesa za Wakenya ziko salama,
Nitahakikisha ya kwamba pesa zenu mnazolipa kwa ushuru, kwa jasho lenu, pesa zenu ambazo tunakusanya katika kaunti zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea. Na tayari nimetangaza katika taifa letu la Kenya,
naye akitoa onyo kali kwa wale ambao huvuna wasipopanda.
na mtaona mambo hivi karibuni ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu, na nyinyi mnajua vile nimesema.
Katika hotuba yake, rais alionekana kuwarai Wakenya kujumuika naye katika safari ngumu ya kufufua uchumi wa taifa.
Sitafanya chochote ambayo itazuia Mkenya mwenzetu kufikia atma yake ama kufikia malengo yake. Nia ya serikali yetu, nia ya serikali ya Kenya, mpango ya serikali ya Kenya ni kumwezesha kila mwananchi awe bora kuliko alivyo sasa, muweze kuchangia katika kubadilisha taifa letu la Kenya, katika mahali mnafanya kazini, ile biashara mnafanya, yale yote mnafanya katika sehemu mbalimbali. Na mimi
Katika hafla hiyo ya mashujaa ambapo mpango wa afya kwa wote ulizinduliwa rasmi, rais alitetea hatua ya kubadilisha NHIF kuwa mamlaka ya bima ya jamii.
hakuna Mkenya ataachwa nyuma. Ile maneno ya zamani, wewe unaenda kwa facility ya hospitali, unaambiwa kadi yako imefika mwisho. Sasa hii kadi ambayo tutawapatia haitakuwa na mwisho, kwa sababu maisha ya kila Mkenya ni ya muhimu. That card will make sure that if the limit is reached, then the chronic and illness fund will kick in and every Kenyan will be attended to.
Kadhalika, rais anapania kuhakikisha kuwa sheria imebuniwa ya kuwezesha vituo vya afya vya umma kutumia fedha zinazokusanywa katika vituo hivyo ili kuboresha huduma zaidi.
Afya yetu, afya yetu. Afya yetu, afya yetu. Jukumu
Mpango huu umeipa kipaumbele hatua ya kukinga magonjwa wala si matibabu, kwani kuzuia ni bora kuliko kuponya. Japo Wakenya wanaendelea kuibua maswali kuhusu iwapo sheria hizo zitaathiri mifuko yao, Rais William Ruto alishikilia kuwa sheria hizo zitachangia katika kuhakikisha kuwa wote wanapata afya bora. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa Kericho Green, kaunti ya Kericho.